Tumekutana leo hapa kukabidhi magari haya ya huduma za wagonjwa kwa maana ya ambulance za halmashauri ya Korogwe mjini na Korogwe vijijini, lakini pia kwa ajili ya Mkinga, lakini pia kwa ajili ya Pangani. Kwa mara nyingine tena tunaomba kutoa nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na kwa upendo wake mkubwa kwa Watanzania ambao sasa unatimiza magari haya katika mkoa wa Tanga kufanya idadi ya magari 12. Kwa maana ya kwamba kila jimbo la mkoa wa Tanga limepata gari moja la ambulance. Kwa hiyo hapata tokea mbunge ambaye atasema kwamba jimbo lake halijapata gari la ambulance. Na hiyo maana yake ni kwamba tunawafikia wananchi kwa ukaribu zaidi na kuweza kutoa huduma zile ambazo zinastahiki. Mwenyezi Mungu amhifadhi kiongozi wetu huyu na ampe afya njema, siha na maono zaidi ya kuwahudumia Watanzania. Lakini jingine ambalo ni nukta muhimu kusema, sisi kama mkoa wa Tanga tumepokea zaidi ya bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali mpya, lakini pia ukarabati wa hospitali zile za zamani, ikiwemo hospitali ya wilaya ya Pangani. Ukienda sasa utaona inang'ara, inameremeta na wahudumu wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Lakini pia tumepokea vifaa tiba, vitendanishi na kadhalika. Katika sekta hii ya afya, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Na sisi watu wa Tanga tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea uwezo zaidi wa kuwahudumia Watanzania. Lakini pili, ameendelea kugusa sekta mbalimbali zinazomgusa mwananchi wa kawaida, a common mwananchi. Ukienda kwenye maji, Daktari Samia Suluhu Hassan utamkuta kuna miradi mikubwa inafanyika katika mkoa wa Tanga ya maji, ikiwemo uboreshaji wa miradi ya Tanga UWASA na RUWASA. Lakini pia ukienda kwenye sekta ya elimu pia Daktari Samia Suluhu Hassan utamkuta. Tumepokea zaidi ya bilioni 3 ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa wa Tanga inayojengwa pale Kilindi, na iko katika hatua nzuri, iko katika finishing, mambo mazuri. Ala kuli hali, hakuna pahala ambako kuna mwananchi ambaye ana jambo la mambo yake ya kawaida kwa maana ya maji, afya, elimu, na Daktari Samia Suluhu Hassan mkono wake haujafika. Mama ameweza kufungua pochi, kila mtu ameweza kunufaika na ufunguaji huo wa pochi. Kwa mara nyingine tena, mimi na wenzangu wa uongozi wa serikali ya mkoa wa Tanga tunamshukuru sana, tunampongeza sana na tumuahidi kwamba haya ambayo ameyaleta, sisi kama sehemu ya wasaidizi wake tutayasimamia kwa wivu mkubwa sana.
Sisi Wanapangani, mambo ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia hatuna deni naye, bali yeye ndiyo ana deni na sisi. Na nasema hayo kwa ushahidi wa miradi ya maendeleo yaliyomiminika katika wilaya yetu ya Pangani. Leo hii tunashuhudia wilaya yetu ikikabidhiwa gari la dharura kwa maana ambulance na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri Kindamba, na hii ni kazi kubwa na nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais. Na labda niwaambie tu kwenye sekta ya afya, sisi wilaya ya Pangani tumekuwa wanufaika wakubwa. Hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1 kwa ajili ya kukarabati hospitali yetu ya wilaya, lakini pia ameweza kutujengea kituo cha afya pale Madanga. Kwa muda mrefu Pangani mpaka tunaingia 2021 tulikuwa na hospitali ya wilaya na kituo cha afya kimoja cha Mwera. Lakini ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga kituo cha afya kule Mkalamo, lakini pia amejenga kituo cha afya Madanga. Na leo hii tumekabidhiwa ambulance, ameleta vifaa tiba katika hospitali zetu na zahanati.
Leo tumefika hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Tanga kupokea ambulance mbili kwa ajili ya wilaya ya Korogwe ambayo ni za halmashauri zote mbili, Korogwe TC na Korogwe DC. Kipekee kabisa kwa niaba ya serikali kwa ngazi ya wilaya, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kufanya, lakini haswa leo kwa kutetea hivi vifaa na vitendea kazi kwetu.
kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Korogwe. Hivyo hizi ambulance zinaenda kusaidia wananchi kiujumla, na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ahadi yetu ni kwamba tutaitunza na tutajali na tutaziangalia vizuri sana hizi ambulance.